Ahmedi Ali, afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba, akiwa anaelezea namna ya mchakato wa usajili ndani ya kikosi hicho unavyofanyika na ulivyofanyika, lakini pia kubwa zaidi anaelezea juu ya ujio wa kocha mpya wa klabu hiyo. Anamzungumzia hapa si mwingine ni huyu ni Fadlu Davids, na kama msemaji, lakini pia afisa habari wa klabu hiyo, ni kitu gani hasa ambacho pengine yeye amekiona kiufundi zaidi na kiuongozi ama tunazungumzia in administrative means. Binafsi ameeleza kwamba ni usajili mzuri ambao ameufanya na lengo ama dhumuni kubwa ni kuhakikisha wachezaji wanaenda pre-season wakiwa na kocha mkuu, lakini pia amejibu maswali juu ya hatima ya Juma Mgunda. Huyu ni kaimu kocha mkuu wa klabu ya Simba mwishoni mwa msimu uliopita aliyehudumu katika nafasi hiyo akichukua nafasi ya Abdelhak Benchikha. Ni nini hasa ambacho kimepelekea Simba Sports Club kushindwa kumuongezea nafasi Juma Mgunda kuwa kocha mkuu? Ni kitu gani hasa ambacho pengine kimekuwa ni changamoto? Juma Mgunda ni mmoja kati ya makocha ambao amekuwa akisaidia Simba Sports Club ikiwa katika hali ngumu ama situation ngumu. Inakumbukwa na itakumbukwa vyema ya kwamba msimu uliopita ya Simba Sports Club ilikuwa katika hali tete, Juma Mgunda akawa kaimu kocha mkuu, lakini pia msimu uliopita of course msimu wa 2023 2024, hapana shaka tunatambua vyema juu ya kile ambacho no 2022 2023 tunatambua vyema ya kile ambacho alikifanya Juma Mgunda akichukua klabu kutoka mikononi mwa of course kocha ambaye alitimkia katika klabu nyingine na akifanya vizuri, lakini pia msimu huu naye pre-season inaenda kuanza, Juma Mgunda yuko out of the technical bench. Ni kitu gani hasa ambacho kinamsababisha ama kinamfanya Juma Mgunda awe si sehemu ya chaguo ya kuwa kocha mkuu?